Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo, nikiwa nimekuandalia habari nyingi sana duniani kote, lakini leo tumekuletea taarifa kwa ufupi ambayo inapatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia hata wakazi wanaokaa nchini Australia, Marekani na maeneo mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kupitia viongozi wao. Leo nimekuletea kiongozi ambaye ni mama president ambaye anapatikana pale nchini Australia, ambaye tarehe 25 mwezi huu wa tatu wanakwenda serikalini kwenda kulalamika na kuonesha serikali ya Australia ili waone fujo na matatizo yanayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ameweza kutoa tangazo hili kwa wote wanaofuatilia channel ya Muteba TV. Mama president ambaye anapatikana pale nchini Australia, tarehe 25 au le 25 mwezi wa tatu watakwenda kukutana na viongozi wa pale Australia ili kwenda kutoa malalamiko yao kupitia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tuna mama president pale nchini Australia atakwenda kujieleza, alafu utakwenda kumsikiliza, lakini ni kwa lugha ya Kiingereza, tutakwenda kutafsiri kwa baadaye. Hebu tumfuate tusikilize kile ambacho anachozungumza hapa kwenye channel ya Muteba TV. Usikose kusambaza na kusabone na kupelekea watu wengine taarifa hii. Hebu tutazame, tutarejea.
Hi, my name is Therese Milolo, the president of the Congolese community in the ACT or Canberra. I invite you to a rally organized by the Congolese communities in Australia. Please come on Tuesday, which is the 25th of March at 8 a.m. It's next week. Few more days to go. Come at the Parliament House of Canberra. This is not a protest. It is a rally for peace with the purpose to join our voices together against war in the Democratic Republic of Congo. Let us come together in solidarity to call for ceasefire to this ongoing conflict in the eastern part of the Democratic Republic of Congo. This conflict has caused extreme loss and poverty. Over 7 million of people have been displaced as a result. More than the question of safety, the economy situation is at risk. Think of those who are directly affected by this ongoing nightmare, such as women, girls, children, or everyone in general. Traders are deprived of means to survive. Beyond that, there is no salaries. Parents struggle to sustain their families. Many people are living their life in fear. The road of recovery is uncertain. Everyday life has dramatically changed and it has become impossible to sleep at night. Why? Because armed bandits enter homes to extort money or stealing or take whatever they can find in. Now it is the time to call for peace and protection for the Democratic Republic of Congo. Action is needed now. Congolese, African, and whoever believe in peace and safety, no matter what race you are, come. Let us join our voices together. We believe in peace, safety, human life, and human rights. Come, let us meet at the Parliament House for advocacy. Thank you.
Naam, ameweza kutoa wito kabisa kwa Wakongomani wote wanaoishi nchini Australia ya kwamba mjiunge naye kwa tarehe 25 ambayo atakwenda kwenye ofisi. Wakongomani wote wanaoishi Australia, kama uko state zingine zingine, panda ndege, nenda kabisa, fika maeneo hayo kwa mama president ili muweze kufika kwenye vyombo vya sheria. Ameweza kutoa tangazo hilo tuweze kuwatangazia watu wote, hasa wana channel ya Muteba TV na wote wanaopatikana Australia, muweze kumuunga mkono ili muweze kufika maeneo yale ya kwenye ofisi za serikali ili kwenda kutoa malalamiko. Kwa nini nchi ya Australia huwa zinasemea nchi zingine, lakini kwa sasa hawasemi, wakati nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo Bado machafuko yanaendelea huku Walikale pamoja na Goma, Bukavu, habari inazidi kuchafuka maeneo yale. Channel Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment. Hiyo ndo habari na ujumbe ambao mama president kutoka pale nchini Australia ambayo ameweza kuitangaza kupitia channel ya Muteba TV. Lakini kama na wewe unahitaji kufanya hivi, basi unaweza ukarekodi video yako mfupi kupitia simu yako ya mkononi, basi ukatutumia hapa kwenye namba za WhatsApp ili tuzidi kutangaza habari hizi. Channel Muteba TV, tukutane tena panapo majaliwa. Amesisitiza kabisa mama president ya kwamba watu wote wanaoishi Australia tarehe 25 au le 25 mwezi huu wa tatu, ni wiki ijayo, ataweza kufika kwenye ofisi hiyo. Naam, ataweza kufika kwenye ofisi ya serikali pamoja akijiunga kabisa na watu wote ambao ni mmoja wa Kongomani nchini Australia. Kama uko unapatikana Australia, tafuta mama president ili muweze kufika kwenye ofisi hizo za serikali, waende kwenda kutoa malalamiko yao, lazima wasemee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama na wewe unahitaji kufanya hivi, basi rekodi video mfupi kwenye simu yako uweze kututumia ili sasa mambo mengine yaweze kusonga mbele. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye matangazo yanayokuja. Chao.